Na hamu ya serikali hii ni kuhakikisha kwamba kitu tunachokitekeleza hatukitekelezi kwa kila mtu kuvutia kwake, tunakitekeleza kwa kuvuta pamoja, ili maslahi yatokanayo na mazao haya yawe ni maslahi ya wadau wote, na mdau mkubwa zaidi ni mkulima. Mdau mkubwa zaidi ni mkulima, kwa sababu anayetoa jasho lenye chumvi chumvi ni mkulima. Sisi hapa katikati tunafanya kazi, nataka niseme tunakubaliana kwamba tunafanya kazi, lakini tungetakiwa sisi na wakulima tufanye kwa pamoja. Lakini viko vyama vya ushirika na ziko halmashauri. Wajibu wetu tuliopewa sisi hapa ni kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tungetaka halmashauri ziwe sehemu ya wahusika, wajue kwamba wakulima hao wanafanya kitu gani, vyama vya ushirika wanafanya kitu gani. Lakini kwa hakika hamu kubwa, na hii tukubali tu, ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona mkulima kama alivyo mfanyakazi na yeye anafaidika na jasho lake. Sisi tuna siku ya wafanyakazi, siku ya wafanyakazi ndio kila mtu anaeleza matatizo ya wafanyakazi, na ndipo serikali inafikiria ifanyeje katika kuhakikisha kwamba wafanyakazi wako katika hali bora. Tuna siku ya wakulima, tunaonyeshana mifugo na kadhalika, lakini tunatembea mabanda na kadhalika, lakini tungetaka vile vile wakulima wawe katika hali bora, wawe katika hali bora, na wale ambao wana facilitate, kwa sababu hata kama mkulima akiwa mkulima mzuri akavuna, kama hajapata mnunuzi hajafaa. Na wale wanunuzi tunajua wanatusaidia, na wao wawe katika hali bora, na zile tozo zionekane wazi, zisije zikatozwa kwa kukisia, lakini zisije zikatozwa kwa upungufu wake.